Kwa majina naitwa Kanali Sadick Elias Mihayo, Operation Commander wa operation hii ya ujenzi wa nyumba 5,000 katika eneo la Msomera wilayani Handeni, lakini wilayani Kilindi pamoja na wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Kwa ujumla eneo hili la Msomera tumejenga nyumba 2,500 na ambapo kwa sasa tumefika asilimia 98. Na kati ya nyumba hizo nyumba 1,000 tayari tumeshazikabidhi kwa wananchi wenzetu wanaohamia kwa hiari kutoka maeneo ya hifadhi ya Ngorongoro kuja katika wilaya hii ya Handeni kwa maana eneo hili la Msomera. Sisi kama wajenzi tayari tumeshahakikisha nyumba hizo ziko vizuri, na nyumba zetu hizi zina ukubwa wa vyumba vitatu vya kulala, sebule, lakini kwa upande wa nje kuna choo pamoja na bafu. Lakini nyumba hii imejengwa katika eneo la ukubwa wa ekari 2.5, hivyo linatoa nafasi kubwa kwa Mtanzania mwenzetu kuweza kujenga kama ni banda lake au zizi lake la ng'ombe mara baada anapohamia katika eneo hili. Lakini sisi kama wajenzi pia tumehakikisha kwamba katika maeneo haya tunaofanya ujenzi, uoto wa asili hatujauharibu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi ya ujenzi wa nyumba kwenye eneo ambalo limepimwa na maeneo ya jirani tunayaacha yalivyo vile vile na uasili wake, ili huyu Mtanzania atakapokuja anaweza kupata malisho ya awali kabla hajaenda kwenye malisho ambayo serikali imemtengea kwa ajili ya mifugo hiyo. Lakini katika eneo hili pia nyumba hizi tunazo wakabidhi wenzetu tayari zimeshawekewa umeme kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, zimeshawekewa umeme na tayari umeme kwenye nyumba hizi unawaka. Hivyo nyumba hizi ziko tayari zinawasubiri wao waje tu, watakuta nyumba zao, na sisi kama wajenzi tunahakikisha kwamba wanakuja wanakuta nyumba zote zikiwa katika utimamu unaotakiwa. Lakini pia katika nyumba hizi ambazo tayari tumeshazijenga, huduma za kijamii zinapatikana kwa maana ya kwamba maji yapo, lakini vituo vya afya na zahanati na shule. Kuna shule zimeshajengwa mpya ambazo tumezishuhudia sisi wenyewe wakati tunaendelea na ujenzi wa nyumba hizi. Kuna wenzetu pia kupitia TAMISEMI walikuwa wanaendelea na ujenzi wa mashule hayo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa Watanzania wenzetu waje, watakuta nyumba zao, lakini na mazingira pia ni rafiki sana. Kuna bwawa kubwa la maji lipo katika eneo hili la Msomera ambalo sisi wenyewe wajenzi tumelitumia kwa mwaka mzima na maji bado yapo na yanaendelea kukutana na msimu mwingine wa mvua. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana wenzetu wanaohamia.
Si mipaka pekee wala wingi wa watu.